Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Kasaco Media, leo tuko mtaani. Huu ni mtaa wa Mawenzi, tupo na mada inayosema ikiwa leo ni siku ya tarehe 21 ya mwezi wa 11, ni siku ya maadhimisho ya siku ya televisheni duniani. Tuko mtaani kwa ajili ya kupata mawili matatu kuhusiana na mada hii ya leo. Ungana na mimi Adela Thomas uweze kupata mawili matatu kulingana na watu wanavyonufaika na huduma hii ya television. Karibu sana, ungane pamoja na mimi. Leo ni siku ya umuhimu wa televisheni duniani. Unaizungumziaje ikiwa mwanajamii?
Kiukweli ina umuhimu sababu bila television hatuwezi kupata habari zozote. Okay. Ya, ni nzuri, yani uwepo wake kidogo inasaidia kupata habari mbalimbali. Ya, kama hivyo.
Unanufaikaje kwenye mambo ya televisheni ikiwa kwa uwakilishi wa wanajamii wengine?
Unufaika kama hivyo kupewa taarifa zinazoendelea duniani. Biashara, sometimes unaweza ukajua kitu gani labda sehemu fulani kuna hiki na hiki. Kwa hivyo tunanufaika nazo.
Ikiwa kama wewe, je, televisheni ilikunufaishaje?
Mi television imenufaisha. Yaani naweza nikasema kwa mfano unaweza kujifunza vitu vingi. Unaweza kuna zingine vinafundisha mapishi, unakuta labda television ina vipindi vizuri, unakuta wengine wana nani wajasiriamali, unaangalia, wengine wanafundisha mapishi. Yaani vitu vingi tu unajifunza kupitia television.
Asante. Kwa majina yako?
Mimi naitwa Happy aka Mama Zoo.
Kwanza television kwa sasa imetuletea wigo mpana sana wa kujitambua kwanza tulio wengi na kujua habari zilizo tofauti tofauti. Alafu kingine ni kitu ambacho walio wengi mpaka sasa hata vijijini huko ndani sasa hivi wanapata taarifa zilizokuwa za muhimu, ina maana wanapanuka kimawazo, kwa hiyo inatusaidia sana.
Unafikiri kama wewe umenufaikaje kupitia television?
Kwa mimi imenufaisha sana kwa sababu kuna vipindi mbalimbali vya kijamii nimejaribu kuwa naviona mara nyingi sana, alafu kwa sababu ya taarifa za habari, kwa hiyo inatusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Mimi nimenufaika sana kwa sababu ya television na imebeba mauzuri mengi sana ya Kitanzania.
Ni vipindi gani wewe unapendelea zaidi?
Mimi mara nyingi taarifa ya habari, alafu na kuangalia labda michezo, ni vitu kama hivyo.
Kwa unataka kuniambia wewe unapenda sana michezo?
Mimi napenda sana michezo.
Kwa hata siku Kasaco tuseme tukualike uje, maana tuna kipindi chetu pale kinaitwa Sport 17. Utakuwa tayari kuja kuhojiwa?
Niko tayari kabisa kuja. Yeah.
Kwa majina yako?
Naitwa Msafiri Amon Fueda.
Television imetusaidia vitu vingi kwa sababu tunaweza kupata habari nyingi ambazo tulikuwa tuzijui tunazipata. Zinatusaidia kwa vitu vingi kupata habari nyingi, habari za kijamii, habari za kimataifa tunazipata kwa urahisi kabisa.
Okay. Wewe kama umenufaikaje? Tukizungumzia wewe kama wewe.
Mimi kama mimi inanisaidia kwa vitu vingi ambavyo nilikuwa sijui na vijua kupitia television.
Okay, unawaambiaje watazamaji?
Nawaambia waangalie television waweze kupata habari nyingi ambazo walikuwa hazijui wazipate. Kama ulikuwa huna taarifa na kitu unaweza ukakipata kupitia television.
Na unawatiaje moyo waandishi wa habari?
Waandishi wa habari muendelee kama hivi mnatufuata tuliko, mnafanya vizuri. Na sisi tunajisikia raha kweli mkija kama hivi. Tunajisikia burudani kabisa.
Majina yako tafadhali.
Jina langu naitwa Salma Omari.
Taarifa habari, watu wanaangalia movie, watu wanaangalia vichekesho. Kwa ni vitu vingi sana ise.
Unawaambiaje waandishi wa habari?
Waandishi wa habari naambia wanaofanya sio jambo rahisi, ni jambo gumu pia, lakini tunawasupport na tunawapenda sana.
Ni kipindi gani unakipenda zaidi kwenye television ukitazama, yaani usipokitazama hicho unaona ujisikie vizuri?
Bwana, mimi napenda mpira zaidi. Yaani mpira zaidi ndo ninachokipenda.
Asante sana, ujitambulishe majina yako, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Michael John aka hapa Kimanga na nitambo Sokani Mshedede.
Shukrani sana mtazamaji wa Kasaco Media uliyekuwa unatufuatilia mwanzo wa kipindi chetu hadi mwisho wa kipindi. Niliyekuwa na kuongozea kipindi hiki siku ya leo ni mimi Adela Thomas, lakini nyuma ya kamera ni kuwepo na Mo. Usahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Kasaco Media katika habari mbalimbali, vipindi mbalimbali pamoja na vinavyoelimisha na mambo mbalimbali kede kede. Asante.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.